Aljawab, takbira za kuswalia janaza zinawezekana zikaongezeka, na wema waliotangulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliowafuata wao kwa wema walikuwa wanaongeza idadi ya takbira kutokana na nafasi na mchango wa yule anayeswalishwa anaswaliwa kwenye Uislamu wake. Namna gani alikuwa na mchango katika Uislamu, basi huwa anaongezea takbira. Tunaweza tukaweka tano, tunaweza tukaweka sita, tunaweza tukaweka saba. Kukithirisha dua, zinakithirishwa dua hizi za kheri. Aljawab, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake, kana idha daa yad'u thalatha, alikuwa akiomba na kariri mara ngapi? Mara tatu. Kukariri dua ipo katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tuchukulie mfano wa waqi katika maisha yetu. Amekuja mtu akakuomba kitu mara moja akaondoka, akaja mwingine akaomba, baada ya muda fulani akaomba tena, baada ya muda fulani akaomba tena. Yupi karibu wa kusaidiwa katika? Anaomba sana, anaonekana ana shida, anaomba sana, anaonekana anahitaji. Sawa. Na mtu anapokariri maombi akabadilisha asalibu za maombi, ni ishara ya kuonyesha kwamba huyu ana shida kweli ya lili jambo, khilafu na yule ambaye ameomba au baada hapo akashughulisha na mambo mengine. Una taarifa kwamba ana shida, lakini haonekani kama ana ilha katika maombi. Na Allah tabaraka wa taala anaridhika sana na kupenda sana kuombwa mara nyingi. Sawa. Kwa hiyo tukiongeza takbira na tukaongeza dua inakuwa ni anfaa zaidi kwa mayit.